Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena tuendelee kujifunza Bible Study na tunaendelea somo letu juu ya Biblia. Tulitazamia Biblia na tuliangalia Biblia kwa sehemu, na hebu tuendelee kidogo kwa lile somo letu ambalo tulikuwa tumelianza. Tukisoma katika kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 15, Biblia inasema, lakini karama ile haikuwa kama lile kosa, kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa, zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema ya mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wale wengi. Kwa hiyo kwa Adamu kifo kiliingia, lakini kwa Kristo Yesu tunapata uzima, tunaondolewa tena kifo, tunapata uzima wa roho zetu, tena uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tulikuwa tunaangalia tulikuwa kwenye kipengele cha kuangalia msingi wa Agano Jipya. Sasa agano maana yake nini? Agano ni mapatano kati ya Mungu na mwanadamu. Agano hili la Biblia ni mapatano kati ya Mungu na mwanadamu. Kwa hiyo kuna mapatano ya kale na mapatano mapya. Mapatano mapya yamejengwa juu ya msingi wa mapatano ya kale. Kwa hiyo mapatano haya au agano hili jipya limejengwa juu ya msingi wa agano la kale. Moja, agano la Mungu la milele. Hiyo A, agano la Mungu la milele. Mungu aliahidi mambo matatu juu ya agano la Mungu la milele. Jambo la kwanza, Mungu alisema nitakuwa Mungu wako, kwamba atakuwa kichwa. Nitakuwa Mungu wako, kwamba kichwa cha uungu. Nitakuwa kiongozi wako, nitakuwa mtawala wako, nitakuwa kichwa. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 17 mstari wa 7, Biblia inasema, agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe, yani kati ya Mungu na Ibrahimu, na uzao wako baada yako na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Mwanzo 26:24 Biblia inasema, Bwana akamtokea usiku ule ule, akamtokea Isaka, akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahim baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubarikia na kuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu. Mwanzo 28:12 Biblia inasema, akaota ndoto Yakobo, na tazama ngazi imesimamishwa juu ya nchi na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. 13 Na tazama Bwana amesimama juu yake akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahim baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. 14 Na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenda upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu aliahidi jambo la kwanza kwamba nitakuwa Mungu wako, kichwa cha kiungu. Jambo la pili akasema mtakuwa watu wangu. Mungu akaahidi hivyo, mtakuwa watu wangu, kwamba ni agano la milele. Mtakuwa watu wangu maana yake nini? Mahusiano ya kiungu. Ukisoma kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 29 mstari wa 12, Biblia inasema, ili uingie katika agano la Bwana Mungu wako na kiapo chake afanyacho nawe Bwana Mungu wako hivi leo. 13 Apate kukuweka leo uwe taifa kwake, naye apate kuwa Mungu kwako, yani kwako Israeli, kama alivyokuambia na kama alivyowaapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Kwa hili jambo la pili, mtakuwa watu wangu, yaani mahusiano ya kiungu. Jambo la tatu Mungu alilosema, nitakaa kati yenu, yaani ushirika wa kiungu. Ukisoma kwenye Kutoka 29:45 Biblia inasema, na mimi nitakaa kati ya wana wa Israeli, nami nitakuwa Mungu kwao. 46, nao watanijua mimi ndimi Bwana Mungu wao niliyewaleta watoke katika nchi ya Misri, nipate kukaa kati yao, ni mimi Bwana Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hili agano la Mungu la milele, Mungu aliahidi mambo matatu. Jambo la kwanza, nitakuwa Mungu wako, kwamba kichwa cha kiungu. Jambo la pili, mtakuwa watu wangu, kwamba mahusiano ya kiungu. Na jambo la tatu, nitakaa kati yenu, kwamba ushirika wa kiungu. Jambo la pili, jambo B, uasi wa mwanadamu usiokoma. Namba 1, walivunja agano la Mungu. Wanadamu walivunja agano la Mungu. Ukisoma kwenye kitabu cha Danieli sura ya 9 mstari wa 4, Biblia inasema, nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama nikasema, E Bwana Mungu mkuu mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake. 5, tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda uovu, tumeasi, naam hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako. 6, wala hatukuwasikiliza watumishi wako manabii ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu na watu wote wa nchi. Kwa hiyo uasi wa mwanadamu usiokoma, wanadamu walivunja agano la Mungu. Ndio maana hapa Danieli akawa anafanya haya maombi akimweleza Bwana jinsi ambavyo wamefanya ukaidi, wamemtenda Mungu dhambi na kuacha maagizo yake. Lakini jambo la pili, agano jipya latarajiwa. Baada ya wao wanadamu kufanya uasi usiokoma wakalivunja agano, sasa agano jipya limetarajiwa, limezungumzwa kwamba litakuja kufanyika agano jipya. Ukisoma kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 31 na mstari wa 31, Biblia inasema kwamba angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. 32, si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hili walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Kwa hiyo walilivunja. Tumeona hapa kwenye kitabu cha Danieli wanasema, Danieli alikuwa anasema kwamba wakavunja agano hili la Bwana, wakaacha kushika amri zake, wakaacha kushika maagano na rehema kwa ya Mungu. Sasa agano hapa jipya linazungumzwa kwamba siku zinakuja, asema Bwana, atafanya agano jipya na nyumba ya Israeli. Anasema si kwa mfano, 32, si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hili walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Sasa 32 anasema bali agano hili ndilo nitakalofanya. Sasa hili agano jipya ambalo litatarajiwa, ambalo Bwana atalifanya baada ya lile la kale kuvunjwa, la kwanza kuvunjwa, Mungu anasema nitatia sheria. Anasema bali agano hili ndilo nitakalolifanya, kwenye mstari wa 33, na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Anasema nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika. Kwa sheria ya Mungu sasa inahamishiwa ndani yao, ndani yetu, ndani ya watu, na katika mioyo yetu ataiandika sheria yake. Anamalizia kwa kusema nami nitakuwa Mungu wao na nao watakuwa watu wangu. Kwa ile agano la kale halikuwa limewekwa mioyoni, halikuwa sheria yake imewekwa mioyoni, bali ilikuwa imeandikwa katika vibao kama Musa alivyoandika zile sheria katika vibao. Sasa ukisoma katika Wakorinto wa pili sura ya 3 na mstari wa 3, Biblia inasema kwamba mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama. Kwa Agano Jipya Yesu akaja kulifanya, ambalo lilitamkwa tangu kitabu cha Yeremia sura ya 31 kuanzia mstari wa 31. Sasa Agano Jipya limekuja kufanyika na sheria ya Mungu akaiandika katika mioyo yetu, sio katika vibao vya mawe tena, Paulo anasema. Sasa hem, tutazame kidogo mambo ya muhimu hapa, mambo ya muhimu kufahamu juu ya Agano la Kale na Agano Jipya. Je, kuna umuhimu wa kuwa na Agano la Kale? Na je, kuna umuhimu wa kuwa na Agano Jipya? Lakini tujue yote ya kwamba maagano yote mawili ni ya muhimu sana kuwa nayo na kuyaelewa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na maagano yote mawili, Agano la Kale na Agano Jipya. Lakini zaidi ni muhimu sana kuyaelewa maagano haya yote mawili. Maagano yote haya mawili hutegemeana, yanategemeana. Agano la Kale linategemea Agano Jipya na Agano Jipya linategemea Agano la Kale. Agano la Kale likisimama peke yake haitoshi, na Agano Jipya likisimama peke yake haitoshi, wala haiwezi kueleweka vizuri. Kwa hatuwezi kuwa na agano moja peke yake bila ya jingine. Sasa ni muhimu kufahamu moja, kwenye Agano la Kale Masihi alitabiriwa katika vitabu mbalimbali na manabii. Kwenye Agano la Kale Masihi alitabiriwa kwenye vitabu mbalimbali na manabii, lakini kwenye Agano Jipya Masihi alifunuliwa. Kwa hiyo tunaona umuhimu wa maagano yote mawili. Kwenye Agano la Kale Masihi anatabiriwa, na kwenye Agano Jipya Masihi anafunuliwa. Namba 2, kuna kanuni za kiroho kwenye Agano la Kale ni ngumu sana kuzielewa, lakini tunaweza kuzielewa kwenye Agano Jipya. Namba 3, hakuna mtu anayeweza kuelewa Agano Jipya bila ya Agano la Kale. Yaani simulizi yote ya Agano Jipya imeanza kwenye Agano la Kale. Namba 4, utabiri mwingi uliotabiriwa kwenye Agano la Kale umetimizwa kwenye Agano Jipya, na mwingine unatarajiwa kutimizwa. Kwa utabiri mwingi sana ambao umetabiriwa kwenye Agano la Kale tunaona ukitimizwa kwenye Agano Jipya, na mwingine ambao bado haujatimizwa tunatarajia au unatarajiwa kutimizwa. Kwa tunaona umuhimu wa maagano yote mawili, Agano la Kale na Agano Jipya, yanavyotegemeana. Namba 5, katika Agano la Kale kuabudu kulikuwa kwa mwili, kulikuwa physical. Watu walisafiri kutoka sehemu moja hadi sehemu maalumu iliyotengwa kwa ajili ya kuabudia. Kwa mfano, kipindi kile ilikuwa ni Yerusalemu katika Agano la Kale. Lakini katika Agano Jipya kuabudu ni katika roho, mahali popote pale. Sio lazima hadi twende mahali fulani kwa ajili ya kuabudu. Sio tena Yerusalemu. Yesu anasema hatuendi tena Yerusalemu, hatukusanyiki tena milimani au Yerusalemu, ila waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, mahali popote. Namba 6, katika Agano la Kale baraka ni physical, lakini katika Agano Jipya baraka ni spiritual. Katika Agano la Kale baraka ni katika namna ya kawaida ya mwili, lakini katika Agano Jipya baraka zinakuwa ni za kiroho. Kuna Yerusalemu ya kimwili na Yerusalemu mpya tunayotarajia. Sasa hii haimaanishi kwamba kwa sababu ni physical hivyo basi sio muhimu. Hapana, zote ni za muhimu. Ukisoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 29 na mstari wa 9, Biblia inasema, shikeni basi maneno ya agano langu hili mfanye, ili mfanikiwe katika yote mfanyayo. Tunaona jinsi pia lilivyo muhimu agano la kale, kwamba shikeni basi maneno ya agano langu hili mfanye, ili mfanikiwe katika yote mfanyayo. Namba 7, katika Agano la Kale ghadhabu ya Mungu ilikuwa nyingi sana, lakini pia wakati huo huo neema ya Mungu ilikuwepo kwa sehemu ndogo.
Kwa katika Agano la Kale ghadhabu ya Mungu ilikuwa kwa wingi zaidi, ilikuwa nyingi, lakini neema ya Mungu ilikuwa kwa sehemu ndogo. Lakini katika Agano Jipya neema ya Mungu imejaa, ni nyingi mno, lakini ghadhabu yake ipo pia. Ghadhabu ya Mungu ipo baadaye, yani ziwa la moto. Na sasa kufundisha neema ya Mungu bila utakatifu, hii inakuwa sio sawa. Kufundisha neema bila utakatifu inakuwa haiko sawa. Namba 8, katika Agano la Kale Mungu alishughulika hasa na watu wake waliochaguliwa, aliyowachagua Wayahudi. Lakini katika Agano Jipya Mungu anajishughulisha au anajikita hasa katika kanisa lake. Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 16 na mstari wa 18, Biblia inasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunaona Biblia hii ambayo imegawanyika katika maagano mawili, Agano la Kale na Agano Jipya, yote kwa ujumla wake ni wa muhimu sana. Agano la Kale ni la muhimu na Agano Jipya ni la muhimu, na yote mawili ni muhimu kuyaelewa, ni muhimu kuwa nayo na kuyaelewa kwa sababu yanategemeana. Kuna mambo huwezi kuelewa kwenye Agano Jipya mpaka uanzie Agano la Kale, na kuna mambo huwezi kuelewa kwenye Agano la Kale mpaka usome Agano Jipya. Kwa yote yanategemeana kwa pamoja. Biblia yote ni ya muhimu, yenye vitabu 66, vitabu 39 vya Agano la Kale na vitabu 27 vya Agano Jipya. Mungu akubariki sana kwa kupata nafasi na muda mzuri wa kutafakari somo letu hili tulivyoitazamia Biblia. Mungu akubariki sana na uwe na wakati mzuri. Bwana akutetee, akupiganie na kukuongoza katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.